Niaje? Hamjambo bwana. Sijui kama mnajua rais wetu ako Tanzania. Yaani President Ruto ako Tanzania. Lakini bwana nimemfuatilia bwana. Mimi naona rais anaongea tu kizungu bwana. Yaani tena anaongea ile kizungu anaongeanga na sisi kabisa. Sasa najiuliza, kwani Watanzania wanasikia aje? Ama wanaulizana wanafikiria anaimba? Kwa sababu Watanzania kitu mimi najua hawajui kizungu. Okay, wanaelewa aje? Ama wanaenda wanatafuta Google wana translate. Kwa sababu mimi naona president anafika huko anaongea tu kizungu throughout bwana. Alafu wao wakisimama kumuongelesha wao wanaongea tu Kiswahili peke yake, hakuna kizungu mahali popote. Hata president wa Tanzania mimi hakuna mahali nimesikia akiongea kizungu bwana. Yeye ni anapromosha tu Kiswahili bwana. Kwani wanaelewana namna gani? Ama eh? Yenyi wa Tanzania, kama Mtanzania ako hapa atuambie bwana, mnaelewa aje kizungu yetu? Kwa sababu president wetu is the most fluent. Wacha na mambo ya sijui nini nini, oh, one term, two term. Tunaongea sasa kizungu ya bwana president anajua kuongea kizungu mzuri sana. Huko Tanzania nyinyi mnaelewa namna gani kizungu ya rais wetu? Kwa sababu huko kwenu bwana. Hiyo kizungu mnaipata namna gani? Kwa sababu hakuna mahali nilisikia akiongea Kiswahili kidogo kidogo tu, lakini muda wote amekuwa Tanzania, mi naona anaongea kizungu throughout, anaongelesha watu kizungu huko bwana. Mnang'ang'ana namna gani na hii hali? How are you coping up with the language the president is using? How? Tell us. Eh? Tell us bana, how are you coping up? Yaani mnashika aje hiyo kizungu yake na nyinyi hamjui kizungu? How mnaelewana na aje na rais wetu bwana? Thank you very important. Thank you very important.